Nimekutana na jumbe nyingi sana, watu wamekuwa wakisema, wanajiuliza ni kwa nini Ridhiwani Kikwete amepita Chalinze bila kupingwa. Hayo ni maswali ya watu wengi wakisema kwamba kwa nini Ridhiwani Kikwete amepita Chalinze bila kupingwa. Sasa kwa sababu hatujuani, wacha tutambulishane. Mi mwenyewe wa Ukae, wa nyumbani Chalinze. Sisi kule Chalinze ukimzungumzia Jakaya, Mheshimiwa Jakaya, baba yetu huyo, Jakaya Mrisho Kikwete. Chalinze sisi vijana wote watoto wake. Vijana wote wa Chalinze, wote watoto wake. Ukisikia swali la kwanza ukimuuliza mtu wote anatokea Chalinze atakwambia mimi wa Ukae. Akiona humuelewi atakwambia mie wa Msoga. Ah, Msoga ndio unajua Chalinze. Kwa nini? Ni kwa sababu connection nyingi za vijana wengi wa Chalinze zinatokea Msoga. Yaani imekuwa rahisi kumpata mheshimiwa. Kuna kitu kimoja kule, kuna cause, kuna cause za watu kule. Kuna vijana wanakuta wana sifa tayari za kufanya kazi somewhere, lakini hawajapata hiyo connection. Kwa hiyo unakuta watu wanaenda Msoga kule, wanaomba appointment na mheshimiwa na wanapata hiyo nafasi na mheshimiwa anawasikiliza. Sasa hebu pata picha ndogo tu, usaidiwe usisaidiwe, lakini kwanza kupata nafasi ya kukaa na mzee Kikwete. Wewe hebu wanya, wewe ndo unapata nafasi sasa hivi kukaa na Mama Samia. Anakusikiliza wewe labda nusu saa au lisaa zima, anakusikiliza nyumbani kwake. Unajua alikuwa na kazi ngapi? Lakini anakusikiliza wewe. Watu wengi wamepata fursa kupitia Kikwete. Na ndio maana tunasema Kikwete ni mshua wetu. Sasa msishangae kumsikia Ridhiwani amepita bila kupingwa, kwa sababu kule sisi tunaishi as a family Chalinze. Mbunge wetu sio mtu wa kumwogopa, ni mheshimiwa ambaye anaonekana kwenye jamii, anaingia huku anatokea kule, anaingia huku. Fursa nyingi amezifungua kwa vijana wa Chalinze. Chalinze inang'aa, hatuna shida ya aina yoyote, hatuna tabu ya aina yoyote. Yaani katika sehemu ambayo, katika jimbo ambalo halina shida yoyote ni lile. Na ndio maana miaka nenda miaka rudi, lile jimbo litabaki kuwa la CCM. Kwa sababu nini? Kwa sababu vijana tuko sawa, hatudhaliliki sisi. Yaani Ridhiwani anachokifanya kwa vijana, hatuwezi kudhalilika. Fursa zote zinatokea pale Msoga. Mnatuambia nini sasa? Kwa nini apingwe? Nani? Nani anataka kumpinga Ridhiwani? Yupi kwanza? Kwa sio kwamba watu eti hawataki kwa sababu eti babake alikuwa ni rais na yuko pale Msoga Chalinze, hakuna. Ni kwa sababu kuna kazi bora inafanyika pale, lakini pia sisi vijana wa Chalinze tunajua. Sasa wewe ukitoa hizo taarifa zako uje uniambie na wewe wa Ukae, tuanzie hapo kwanza. Unatoka koo gani? Ukiwa unaelezea hayo masuala hayo ndio tutakujua ume wa nyumbani sio wa nyumbani. Ukiwa wa nyumbani ndio uongee hayo maneno. Lakini sisi hatuna shida. Mnabisha tu, mnabisha tu. Oh, unaona mtu kupita bila kupingwa sio tatizo. Unataka Ridhiwani apingwe na nani? Kazi anaifanya vizuri. Sisi vijana wote wa Chalinze, sisi Msoga pale ndio nyumbani kwetu. Sisi kesi zote pale. Mimi hata kwa mfano, sisi kwa mfano tulipataga majanga fulani hivi. Simu inapigwa nyumbani tu, jamani tuna kijana wetu yuko sehemu fulani. Wa nyumbani huyu. Unanielewa? Sio kwa CCM. Yaani ujue ndo faida sisi pale nyumbani kwetu Chalinze. Yaani namna tunaishi sisi na viongozi wetu, Ridhiwani na baba yake Mzee Jakaya ambaye ni mzee wetu sisi wote. Yaani sisi kijana wa Chalinze likimkuta jambo nje ya Chalinze, kuna watu kuwapigia simu, simu inapigwa moja kwa moja kwa mheshimiwa. Kuna wakwetu yuko eneo fulani. Ile ni kama nchi. Kama unavyoona wa Marekani, yani sehemu mwananchi wao amenaswa sehemu au amenasa sehemu, watafanya juu chini arudishwe akiwa salama. Ndio Chalinze ya Ridhiwani na uchini uongozi na tuseme na malezi ya mzee wetu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Yaani sisi vijana wa Chalinze, sisi tunatamba. Sisi tunatamba. Ukiwa sehemu hata linakuta jambo si jambo, simu moja tu. Kuna watu tayari wanajua wao kutoa taarifa. Bwana yeye kaka yeye limenikuta jambo fulani. Mheshimiwa anaambiwa. Mheshimiwa anaguswa.
Jambo linateleka, simu inapigwa tena kule, mheshimiwa akapiga. Sasa wewe unataka tufanye nini? Huyu asipite bila kupingwa. Nani anampinga? Nani? Nani anampinga? Nani anampinga Ridhiwani? Una kichaa? Wanafanya nini? Wanakuja kufanya nini wewe kwanza? Ridhiwani hapingwi. Sio Ridhiwani, yani hapingwi mtu yoyote pale. Sisi tuko shwari kule, kila kitu kiko shwari. Tafuta kupinga.